Mpendwa, sikiliza habari za mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Uvumi ukavuma, upepo ukavuma, nyumba hiyo mwenzangu yote ikaanguka. Ewa baba, jenga jenga kwa Yesu. Yesu ni mwamba, Yesu ni mwamba wa uzima. E mama yangu, jenga jenga kwa Yesu. Yesu ni mwamba, Yesu ni mwamba wa uzima. Oh, dada yangu, jenga jenga kwa Yesu. Yesu ni mwamba, Yesu ni mwamba wa uzima. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakukaribisha kuyafata mafundisho yetu ambayo yanakwenda kuleta nami mtumishi wako wa Mungu Luka Mfabure. Ninatumika chini ya uongozi ama mamlaka ya Baba Askofu Jacobo Muisa Bisimwa. Jina la Bwana na libarikiwe. Leo ninalo somo nzuri ambalo litakwenda kukusaidia katika maisha yako. Inawezekana mwaka uliopita kuna sehemu ambapo umekwenda kujenga misingi yako, ndio maana nyumba yako, ndio maana huduma yako, ndio maana ndoa yako, ndio maana kazi yako, ndio maana maono yako haikwenda kufika kwenye malengo, lakini Mungu amekukumbuka. Na somo letu ambalo tumekwenda kuanza mwaka huu ambao tumesema anza na Bwana. Najua kweli umeanza na Bwana, lakini wapi ambapo umekwenda kujenga misingi yako mwaka huu? Jina la Bwana ibarikiwe. Mwaka huu mpendwa mwenzangu, ninayo shauri ya kukwambia ni heri ujenge misingi kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo ndiyo mwamba uliokuwa imara, hata kama upepo ukivuma, hata kama mvua ikija, maji yakija, kama umejenga juu ya Bwana Yesu Kristo, misingi yako itakuwa imara, nyumba yako itakuwa imara, kazi yako itakuwa imara, huduma yako itakuwa imara, ndoa yako itakuwa imara, familia yako na uchumba wako, vyote vitakuwa imara kama umejenga mahali kunapokuwa na udongo uliokuwa bora. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua napoongelea kujenga kwenye msingi iliyokuwa bora, ndugu zangu wa Kongo, hususan sana ndugu zetu wa Kivu, ninaongelea maeneo yale ya Uvira. Ninatoa pole, Mungu awakumbuke na Mungu awatendee kilichokuwa bora walipokwenda kukumbwa na jangwa ya mafuriko mwaka ule uliopita. Acha niseme pole ndugu zangu, kuna mahali ambapo walikwenda kujenga, mahali ambapo isipostahili. Walipokuwa wakijenga waliona kuna faa, wakasema hapa maeneo ni maeneo palipokuwa bora. Lakini ninajua kama Bwana ameleta neno hili, ana kusudi na wewe mpendwa. Kuna mahali vile vile ambapo umekwenda kujenga nyumba yako kwenye mchanga, na Bwana ameona leo aende kukukumbuka, apate kukuonesha ni sehemu ipi ambapo unastahili kwenda kujenga nyumba yako. Nenda kufungua Biblia yako katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7, tunasoma mistari mitatu ambayo tutaanza mstari wa 24 hadi 27. Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na kila mtu anayesikia maneno yangu haya na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na mvua ilinyesha na maji yalikuja na pepo zikavuma zikapiga nyumba ile, nayo haikuanguka kwa sababu misingi yake imejengwa juu ya mwamba. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu anayesikia maneno yangu haya naye hayafanyi anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Na mvua ilinyesha na maji yalikuja na pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile, nayo ikaanguka, na anguko lake lilikuwa likubwa. Amina, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Biblia iko wazi mpendwa, inaongelea watu wawili. Inaongelea mtu wa kwanza ambaye anayasikia maneno ya Mungu na siyatende. Huyo mtu Biblia inasema anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Upepo ukavuma, mvua ikaja, maji yakaja, yakapiga nyumba ile, nyumba ile ikaanguka. Na sio anguko ya kawaida, bali anguko lilikuwa likubwa. Ikarudi kuongelea mtu wa pili, ni yule mtu ambaye anayesikia maneno ya Mungu na kuyatekeleza na kuyafanyia kazi. Huyo mtu Biblia inasema anafananishwa na mtu mwenye akili. Sema amena, mtu wa Mungu. Sema amena, mtu wa Mungu. Sema amena, mtu wa Mungu. Huyo ni mtu ambaye aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Upepo ulipovuma, mvua ikaja, maji yakapiga nyumba ile, lakini nyumba ile haikuanguka, haikutikisika. Ni kwa sababu gani? Amejenga juu ya mwamba. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa mwenzangu, mahali ulipo, naomba muulize jirani yako, umejenga nyumba yako mahali? Naomba urudilie kumuuliza tena mpendwa mwenzako, ni wapi umejenga nyumba yako? Mwambie, mimi mwenzako nimejenga nyumba yangu juu ya mwamba. Ndio maana unapoona vurugu inapokuja kwenye familia, mimi nabaki imara. Shida inapoonekana, ninapokuwa katika shida, ninapokuwa kwenye matatizo, ndoa yangu inapokuwa kwenye hali ngumu, mimi nabaki imara. Ni kwa sababu ya nini? Nimejenga juu ya mwamba.
Mwamba wa Yesu Kristo. Misingi ndiyo nguzo ya nyumba. Mpendwa mwenzangu, leo nimekuja na shauri ya kukwambia, unapotaka kujenga nyumba yako, ni heri uangalie mahali pa kujenga nyumba yako. Ni heri uangalie nafasi ipi ambapo utajenga nyumba yako. Ni heri uangalie ni kipimo kipi, uangalie ni namna gani umeijenga misingi yako. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu nyumba unayoijenga inakaa juu ya msingi, na msingi wako usipokuwa na nguzo, msingi wako usipokuwa na uzito, nyumba ile haitadumu. Kunapopita pepo, nyumba itaanguka. Itapopita mvua, nyumba itaanguka. Inapopita maji, nyumba ile itaanguka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nyumba ile umeijenga juu ya mchanga. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi mwenzako nimejenga nyumba yangu juu ya mwamba. Sijui wewe umejenga nyumba yako sehemu ipi? Leo nimekuja na neno fupi ili nikwambie mpendwa, nenda kuangalia mahali wapi umejenga nyumba yako. Jua Yesu Kristo tunamwabudu ni Mungu asiyeshindwa. Tunapomwita Baba anajibu, tunapomtafuta anazirika, na hivyo vyote tutavifanya ni kwa sababu tumejenga juu ya mwamba. Mpendwa, wewe ambaye Biblia inakwenda kuongelea, ambaye unakwenda kusikia maneno ya Mungu na uitendee kazi, Biblia inakufananisha na yule mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Upepo ulipopita, mvua ilipokuja, nyumba ilibomoka, na anguko la nyumba ile haikuwa ya kawaida, lakini kwa anguko kubwa. Ni kwa sababu gani? Hukumtegemea Bwana, lakini leo Bwana amekukumbuka. Ndio maana akaleta neno hili ili upate kurudi, ili upate kujenga mahali kulipokuwa bora. Jenga juu ya mwamba wa Bwana Yesu Kristo. Yeye ndiyo mwamba ulio imara. Jenga juu ya Yesu Kristo, utaona mafanikio. Jenga juu ya Bwana Yesu Kristo, utaona faida. Jenga juu ya Bwana Yesu Kristo, utaona kuinuliwa. Chochote ambacho kimekwenda kukusudiwa kwenye maisha yako, kama umejenga juu ya Yesu Kristo, mpendwa, hakitafanyikiwa. Kwa sababu gani? Unapojenga juu ya Yesu Kristo, wewe hujiongozi, Yesu anakuongoza. Nyumba yako inakuwa na misingi iliyokuwa bora. Unapojenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, vitu vyako vyote vinakuwa na ulinzi, kwa sababu hata kama upepo ukija, hata kama maji akija, hata kama mvua ikija, kwa sababu umejenga juu ya mwamba wa Yesu Kristo, utakuwa imara. Jina la Bwana barikiwe. Ili neno limekuja na ajili yako wewe ambaye ulikuwa umepotea, wewe ambaye ulikuwa umejenga kwenye mchanga. Kumbuka maandiko matakatifu yanatuambia Yesu alipokufa msalabani, aliwafia wale watenda dhambi, aliwafia wale ambao walikuwa wamjui, aliwafia wale ambao walikuwa wamepotea. Ndio sawasawa na neno hili leo limekujia wewe ambao uliyepotea. Unapokuwa ukisikia neno hili, anza kuangalia, anza kutafakari ni wapi ambapo nimejenga. Inawezekana Bwana aliona nimejenga mahali pasipostahili, ndio maana ameleta neno hili, ni ajili yangu mimi ambaye nilikuwa nimejenga mahali pasipostahili. Inawezekana kuna wakati kulionekana vurugo kwenye familia yako, na wewe ulikuwa umejenga kwenye mwamba wa Bwana Yesu Kristo, lakini ile vurugo ambayo imekwenda kuinuka kwenye familia ikafanya nyumba yako iliyokuwa imejengwa juu ya mwamba wa Bwana Yesu Kristo ukakwenda kuitoa na ukajenga kwenye mchanga. Ni kwa sababu vurugo lilipopita ulikwenda kusikia kama nimejenga juu ya mwamba, kwa nini vurugo imekuja? Acha nikwambie mpendwa, mvua itanyesha tu. Hata kama umejenga juu ya Bwana Yesu Kristo, ishi ukijua mvua itanyesha. Hata kama umejenga juu ya Bwana Yesu Kristo, ishi ukijua upepo utapita. Hata kama umejenga juu ya Bwana Yesu Kristo, ishi ukijua bahari itavuma. Lakini hivyo vyote hata kama vitainuka, kwa sababu umejenga juu ya Bwana Yesu Kristo, maisha yako yatakuwa salama. Mpendwa, wewe ambaye bado unajenga juu ya mchanga, ni maombi yangu Bwana kukumbuke tena unapokuwa ukifuatilia mafundisho haya. Bwana afunue akili yako, Bwana akuletee tena maono ili upate kujenga kwenye mwamba ulio imara, na mahali hapo ni mwamba wa Bwana Yesu Kristo. Mungu akubariki. Shalom, shalom.